Napenda kuwapongeza Wizara ya Afya na uongozi wa mkoa wa Mwanza, bila kuwasahau TBA kwa kusimamia ujenzi wa jengo la mama na mtoto katika hospitali hii na kuhakikisha linakamilika kwa wakati na kuanza kutumika. Nimefurahi sana kuona wale watoto wazuri ambao wamezaliwa hapa, wanapendeza kweli. Kwa hiyo kwetu sisi ni jambo la faraja kuona tumepunguza sehemu ya changamoto iliyokuwa inawakabili wakazi wa jiji la Mwanza. Napenda kuwapongeza madaktari na wahudumu wote wa afya hapa Sekou Toure na nchini kote kwa kazi kubwa ambazo wanafanya kuwahudumia wagonjwa. Mnafanya kazi nzuri licha ya changamoto zilizopo kwenye maeneo yenu ya kazi, na ninawaomba muendelee kujituma na kufanya kazi kwa upendo kuwahudumia wananchi, lakini mjiepushe na vitendo vinavyoharibu sifa njema ya tasnia ya utabibu, ikiwa ni pamoja na kutozingatia maadili ya kazi. Kwa upande wetu wa serikali, tutaendelea kuboresha mazingira yenu ya kazi na tutaendelea pia kuchukua hatua za kisheria dhidi ya wote wanaobainika kujihusisha na vitendo viovu ambavyo ni kinyume cha maadili ya kazi zenu za utabibu. Pamoja na kuwa jengo hili ni maalum kwa ajili ya mama na mtoto, elimu ya afya ya uzazi ni lazima itolewe kwa wazazi wote wawili kama kweli tunataka kufanikiwa kutoa huduma bora za afya kwa mama na mtoto. Kwa naomba nitoe rai kwa viongozi wote wa serikali katika ngazi zote, viongozi wetu wa dini mbalimbali, na kwenu madaktari na wahudumu wa afya, kuwahimiza, mtuhimize sisi akina baba kuhudhuria kliniki kila inapobidi kufanya hivyo ili kunusuru uhai wa mama na mtoto aliyeko tumboni wakati wa kipindi chote cha kulea mimba hadi mtoto anapozaliwa. Napenda nitumie fursa hii pia kuwaomba wazazi kuzingatia maelekezo ya kitaalamu yanayotolewa na madaktari na wahudumu wa afya ili kuepuka athari zinazoweza kutokana na uzazi, ikiwemo vifo vya akina mama na watoto.